Karibu Tuzo Online.
Hatua ya makundi timu mbili. Kwa hiyo Mama Samia alisema naibu waziri amekuja na bahati zake, bahati zinaendelea, na safari hii tunataka twende mbali zaidi ya msimu uliopita. Yanga walicheza fainali, tunataka na Simba nao safari hii wafanikiwe wacheze fainali. Kwa hivyo tumefurahi sana serikalini na Mheshimiwa Rais amefurahi sana kwa matokeo haya, na niliwadokeza baadhi yenu kwamba Mheshimiwa Rais lile goli la mama ataliangalia upya. Si niliwaambia? Sasa si niliwaambia mama hana mbambamba. Sasa leo ameniambia Msigwa waambie goli la mama linaanzia group stage. Kwa hiyo kuanzia group stage, baada ya hapa Yanga na Simba wameshafuzu. Kila goli kwenye mechi ya ushindi shilingi milioni 5. Tukienda kwenye robo finali tutakwenda 10, tukienda nusu finali tutakwenda 20. Watakaocheza finali siri ya jeshi tutasema wakati huo, lakini kwa kweli tunawapongeza sana Simba, tunawapongeza sana Yanga. Jana nao wameingia hatua ya makundi, mambo yanakwenda vizuri. Tunasubiria nipate taarifa ya Singida Fountain Gate tujue nako kuna kwendaje, lakini mambo ni mazuri. Hii sasa ni sehemu ya safari yetu ya kwenda AFCON 2027. Vilabu, kwenye ngazi ya vilabu timu zinakuwa vizuri, tunaimarisha timu yetu ya taifa ili tutakapokuja 2027 basi iwe shughuli sio tu kuwa wenyeji lakini kubeba kombe.
Katibu, kwa mara ya kwanza Wizara yapeleka timu mbili kwenye ligi ya mabingwa AFRIKA hatua ya makundi.
Jamani, iwe kuna coach tumemweka muda mrefu hapo eh?
Wizara ya Michezo hili mmelichukulia kwa uzito kiasi gani?
Tunalichukulia kama changamoto kubwa kwa sababu tunao mpango wetu wa maendeleo ya michezo nchini, na maendeleo ni lazima yatoke kwenye nyanja zote za kuendeleza michezo, kwenye ngazi za vilabu na kwenye timu za taifa. Kwa hiyo wakati timu zinafanya uwekezaji mkubwa, tunawapongeza sana wawekezaji na wadau wote waliojitokeza, na sisi serikalini tunao mpango kabambe wa kuimarisha miundombinu ya michezo. Tunataka wachezaji wetu wacheze kwenye viwanja vizuri na miundombinu mingine, sio soka tu peke yake, na michezo mingine yote. Kwa programu hizi zipo, tunajenga viwanja, tunakarabati vilivyopo, tunajenga vituo vya michezo, recreation center, vituo vya kupumzikia na kufanya mazoezi na zile sports arena. Huko kote tunaendelea. Muda wote mtaona kazi za ujenzi zinaanza Dar es Salaam.
Tunashukuru.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa KM, asante sana.
Asante sana.